Mchezaji wa kimataifa wa klabu ya Simba Sports Club ya jijini Dar es Salaam, James Kotei, ambaye ni raia wa Ghana, ambaye hivi karibuni aliweza kufanya kitendo ambacho sio cha kimwanamichezo katika mchezo wa dabi ya Dar es Salaam, Simba versus Yanga katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, mchezo uliopigwa tarehe 30 mwezi wa 9 2018, ambapo hivi karibuni aliweza kuomba radhi kupitia mitandao ya kijamii hususan katika ukurasa wake ule wa Instagram, ambapo aliweza kuomba radhi kwa wanamichezo wote pamoja na kwa Gadiel Michael ambaye aliweza kumpiga ngumi katika mchezo huo wa dabi ya Dar es Salaam. Hata hivyo, mashabiki wameweza kumuelewa kuwa yeye ni professional na ameweza kuomba msamaha na Gadiel Michael kuweza kumsamehe. Mbali na hilo, James Kotei aliamua kufanya uamuzi mgumu ambapo alianza kumtafuta live au face to face Gadiel Michael ili waweze kuzungumza na kuweza kuonana. Baada ya kumwomba msamaha kwa kupitia mitandao ya kijamii, ikabidi amuone na kuweza kumkuta katika kambi ya timu ya taifa Taifa Stars, ambako Gadiel Michael anajiandaa kuelekea huko nchini Cape Verde kwa ajili ya kutafuta nafasi ya kufuzu kuelekea michuano ya AFCON 2019, ambapo James Kotei kupitia ukurasa wake huo wa Instagram aliweza kuandika, "Brothers in football, it was nice meeting you bro at Gadiel Michael," akimtag Gadiel Michael kupitia ukurasa wake huo wa Instagram. Ina maana kwamba kitendo kile hata yeye mwenyewe kimeweza kumkera baada ya kufanya ile faulu ya kumpiga ngumi beki huyo wa Yanga Sports Club Gadiel Michael, ambaye vile vile ni beki wa timu ya taifa Taifa Stars ambayo inawania nafasi ya kuelekea huko nchini Kameruni mwaka 2019 katika michuano ile ya AFCON. Hiki ni kitendo cha ungwana kabisa cha James Kotei ambacho ameweza kukifanya cha kuweza kumtafuta Gadiel Michael na kumwomba msamaha, na kama pichani hapo unavyoonekana wakiwa wameshikana mikono kiasi kwamba kuonekana kuwa wameweza kusameheana rasmi, na Gadiel Michael akiwa amevaa jezi ya Taifa Stars ikionyesha kuwa yuko katika maeneo ya kambi ya Taifa Stars. Basi kuendelea kupata habari moto moto za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha kabisa unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification, kwani usipofanya hivyo utakuwa unapitwa na mengi sana. Asante sana.